Yanga kule goka kule mtu pigo tena toka nje na kwenye goal kick James.
Shukran sana Chacha Maginga kwa utangulizi huu wa dakika 30.
Koto huyu Faridi inakataa, anachukua Mahadhi sasa, anamwachia mtu uzima dawa. Haya, chukua pale Farid, anamwachia pale vizuri kabisa kule, nani yule ni Yakubu, anakwenda Yakubu Sonye, Yakubu, mwamuzi anasema nini? Ni faulu ile pigwa kuelekezwa katika lango ili kisha anza kule haraka haraka, chukua Faisal Mayele, Faisal kwake Yakubu, Yakubu anakwenda, Yakubu anakwenda, Yakubu anakwenda, Yakubu anakwenda, anakosa Yanga.
Nafasi ya wazi ambayo Yanga Afrika wanaikosa kwa mara nyingine. Yes, hii Moloko, ile pasi ilibabatizwa na mlinzi Oscar Masai alivyochelewa ile timing, goalkeeper kama amefika kumgasi pale akamnyima utulivu. Lakini mashambulizi haya yanaweza kuwa ni ishara mbaya kwa klabu ya soka ya Geita. Kwa dakika 3 ama 4 hivi wamekumbana na mbio mbio ama wanapelekwa mchaka mchaka, na kuweza kuhakikisha wanakuwa salama, ni lazima waweze kuhakikisha wanajilinda vyema kwa kuhakikisha wanacheza mpira. Ndiyo mbinu pekee ya kisasa ya kujilinda. Ni lazima na wewe uwe una possess, lakini pia unashambulia. Hivi kuendelea kujilinda kwa kudelay ama tactical delay, kusubiri offside itawakosti dakika yoyote na sekunde yoyote.
Haya, mpira unakuwa ni kona hiyo. Dakika ni ya 29, sekunde kadhaa. Nisimulie kona hii, ni mwache James Range. Inakwenda hiyo, sikiliza hiyo kona, inapigwa kona moja nzuri kabisa kwa katika timu yake kule goka kule mtu pigo tena toka nje na kwenye goal kick James.
Shukran sana Chacha Maginga